Naam, karibu tena mtazamaji. Huku hali ngumu ya maisha ikiendelea kuwaathiri wafanyabiashara wadogo wadogo kote nchini, kisa cha mama mmoja kutoka Nakuru anayetambulika kwa jina Harriet Akinyi kimeibua hisia mbalimbali mitandaoni. Akinyi aliyefungua hoteli mpya alikadiria hasara baada ya kukosa wateja, chakula kikiharibika, ikimlazimu kuwasimamisha kazi baadhi ya wahudumu wake waliokuwa amewaajiri. Hata hivyo, kilio chake kimegeuka kuwa tabasamu baada ya Wakenya kujitokeza kwa wingi na kumpa motisha, wakisisitiza haja ya mshikamano kuwasaidia walio kwenye hatari ya kushikwa na msongo wa mawazo. Ken Geshuhi na maelezo zaidi.
Mshahara mtu amefika mwisho.
Siku mbili zilizopita, Harriet Akinyi aliweka kilio chake mtandaoni baada ya biashara yake ya hoteli kukosa wateja, usemi wake ukiashiria mtu aliyekata tamaa katika biashara na maisha.
Please, I've been here telling God not to let me die like this. I'm only 28.
Hoteli hii aliyofungua miezi michache iliyopita ilisalia bila wateja. Chakula kiliharibika na kumsababishia hasara kila uchao, ikimlazimu kuwasimamisha kazi baadhi ya wahudumu.
Nilijipush mpaka ikafika mahali nikatumia pesa yote nikabaki zero. Sasa ni imagine nimetumia pesa yote imebaki zero na sina sales completely. There are days I would come early, sikuwa naambia my employees anything. Nakuja mapema, nakuja 6, nalia hapa 1 hour alafu naenda home.
Akiwa na uchungu mwingi, Akinyi aliweka kilio chake mtandaoni na kusambaa kwa kasi bila kujua hatua hiyo ingegeuza mkondo wa biashara yake. Wateja walioona video yake sasa wakifurika kutoka sehemu tofauti za nchi kumpa motisha katika maisha na biashara.
We, especially the people of Madini, we believe in spreading love. So when I saw this and the way people turned out, it was amazing. This is a spirit of Kenyans for Kenyans, na hivi ndio tunafaa tukuwe tunashikania.
I like how communal our struggles are right now, because people are coming together, even from the clamor for change in 2024. Now people are using social media for the betterment of each other and for the good.
Baadhi ya waliofika hapa wakisisitiza umuhimu wa mshikamano wa Wakenya kusaidia walio na changamoto katika maisha ili kuepukana na msongo wa mawazo.
Kenyans should speak up and Kenyans should not judge when people are speaking out, because people are really suffering in silence.
We as the youths of Kenya, let us support one another.
Let Harriet's story be a story of hope to all Kenyans that God is restoring us.
Harriet sasa akianza mkondo mpya na matumaini kuwa biashara yake itaimarika. Ken Gashuhi, KTN.
Na mkuje hapa tule kienyeji na Akinyi.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka huko Nakuru, utaniruhusu nipate pumziko fupi. Nikirejea tutaelekea viwanjani.